Walakum ya ulil uqul walakum ya ulil albab fima shuri'at lakum min alqisas hayat, tambueni enyi wenye akili, hizi sheria aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kukuwekeeni ndani yake kuna haya. Wa ayu hayatin liannahu man alima anna man qatala nafsan qutila biha yartadi' wa yanzajir anil qatl. Uhai ni uhai gani utakaopata? Umo kweli mkubwa tu, kwa sababu mtu yoyote ambaye atakayeona hasa ikifanywa mara moja bwana da bwana we he chezea yote, lakini si swala la kumuua mtu bwana. Hapa ukimuua mtu utauawa tu, watu hawasikii chochote. Yani serikali itakuandama, itahakikisha imekuwa tu mbele za watu. Sasa ikishakutokezea mambo kama hayo, watu wataishi kwa adabu na heshima. Kila mmoja ataona damu ya mwenziwe ni jambo kubwa la kuheshimiwa. Tumefahamiana eh? Yartadi wa yanzajir, mtu ataogopa na atajirudi na atajikemea kabisa, atajizuia. Fayahfadh hayata wa hayata man arada qatla, sawa eh? Atahifadhi uhai wake na uhai wa yule ambaye alitaka kumuua. Wabidhalika tusanu dimaa, hii kisasi hichi ndio panahifadhika damu za watu. Watuhfadhu nufus, na nafsi za watu zinahifadhika. Wayamanu nnasu ala arwahim, na watu watajisikia wako katika mazingira ya amani kwa roho zao. Mtu haogopi kuuawa, ataona huwezi kuuliwa hapa bwana, sawa eh? Na ndio maana hata sheria za wizi zikifuata kama zinavyotakiwa, basi mtu akwambia hapa bwana, hapaibiwi kitu bwana, hapa huibiwi bwana, sawa eh? Kwa sababu ili kuondosha wizi katika jamii inatakiwa mashirikiano ya pande zote mbili. Kwanza Waislamu au wanajamii wanatakiwa wajipigie marufuku hasa kununua kitu chochote mikononi. Wakijipigia marufuku tu kitu kama hicho, hakuna sababu ya kununulia, ya kuiba tena, kwa sababu anaiba anakutegemea wewe unaipenda kununua dezo mikononi, ndio fanye nini ukanunue. Kwa hiyo tamaa zetu ndio zinasababisha ule wizi ufanye nini, uendelee na kuendelea. Sisi tumefahamiana eh? Ndio maana maeneo mengi hasa ya Arabuni wapi, ukuti mtu sijui kahifadhi kiatu kisiibiwe, sijui kafanya hivi. Kuna baadhi ya maeneo mengine mengi ambayo watu hawana tabia hizo za kununua ovyo vitu mikononi mikononi. Kwa hiyo mtu anaiba anapeleka wapi? Na ukitaka kujua sasa, hata katika maeneo yetu haya tunayoishi sisi, kuna gari maalum hazibiwi vitu vyake, yaani vioo sijui havibiwi. Sasa onekana gari hii hichi kioo nachonunua nakiuza wapi? Namuuzia nani? Lakini kanunua ST. Vioo, gari zipo nyingi, wanazipenda watu wengi, na mtu yoyote akipelekewa kioo rahisi atanunua tu, hajali kama hichi kioo kitakuwa kimeibiwa, ameibiwa ndugu yangu Muislamu, na mimi nakinunua, nafuata urahisi, kumbe nilikuwa nashajisha ule wizi. Imekuwa sio Waislamu wenyewe ndio tunashajisha ule wizi. Kwa hiyo hizi kisas alizoziweka sheria alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala zikipata mashirikiano kikamilifu katika jamii nzima, kunakuwa hakuna wizi, hakuna wizi. Utapungua kwa asilimia kubwa sana, utakaobakia utakuwa mchache mno. Wayamanu nnasu ala arwahihim, watu wanajisikia wako kwenye amani na roho zao. Dhalika huwa ma sharaa Allahu alhakim, hiyo ndio sheria aliyokokeni Allah Subhanahu wa Ta'ala alhakim, wa dinuhu alqawim, na hiyo ndio dini yake iliyonyooka. Alladhi bihi hayatu nnas wa saadatuhum fi dunya wal akhirah, ambayo watu wakifuata dini yake watapata maisha ya kweli na watapata furaha ya duniani na akhirah. Sababu nuzul. Sheikh anakwenda kwenye sababu nuzul. Ruya fi sababi nuzuli hadhihi alaya an Qatadata anna ahla aljahiliya kana fihim baghyun wa ta'a lishaitan. Imepokewa katika sababu nuzul ya hii aya kuwa Bwana Qatada anasema kuwa watu wa kijahili walikuwa na dhulma kubwa sana na wakimtii mno shetani. Wa kana alhayyu minhum idha kana fihim iddatun wa man'a fa qutila abduhum au faqatala abduhum abda akharin qalu lan naqtula bihi illa hurra. Sawa, ilikuwa ikitokezea alhayy Alhayy ni kijiji au kitongoji, sawa eh? Ikiwa kuna kitongoji hivi, idha kana fihim idda wa man'a, ikiwa ni watu ambao mashallah wako vizuri, wamejipanga kweli kweli, sawa eh? Wana nguvu, wana silaha, wako vizuri, vijana wengi wapiganaji, sawa eh? Faqatala abduhum abda akharin, mtumwa wao akaua mtumwa wa watu wengine, sawa eh? Au akiuliwa hasa mtumwa wao na mtumwa wa watu wengine, qalu lan naktula bi illa hurra, sawa eh? Basi wanasema bwana, sisi kisasi chetu atulipizi mtumwa kwa mtumwa. Mmeua mtumwa wetu, tuleteni mtu huru tumuue badala yake. Tumefahamiana eh? Sema atulipizi mtumwa kwa mtumwa bwana. Kwa hiyo mtumwa wenu ameua mtumwa wetu, tuleteni mtu huru, ikiwa ni bwana wa huyo mtumwa au ikiwa mtu yote atatafutwa, lakini tuleteni mtu huru. Yote wanafanya hivi taazzuzan lifadlihim ala ghairihim, vile kujikweza na kujipa nguvu na kujiona wao ni bora kuliko wengine. Wa idha qatalat imra'atun minhum imra'atan min akharin qalu lan naqtula biha illa rajulan. Maneno kama mweko wake umewekwa kinyume nyume, lakini makusudio ni hayo ninayosema mimi, kwa sababu ilikuwa faqatala abduhum abda akharina, mtumwa wao akiua mtumwa wa mtu mwingine. Kwa hiyo ilivyo auliwe mtumwa wao kama mtumwa wao ndo muuaji, sawa eh? Na hapa kinachokusudiwa sio hiyo, sawa eh? Kinachokusudiwa kuwa mtu wao ndio ameuliwa, sawa eh? Wa idha qutilat imra'atun minhum, akiuliwa mwanamke kwao, sawa eh? Bimra'atin min akharina, kwa mwanamke kutoka kwa watu wengine, atoka mwanamke huko mbali akaja kamua. Qalu lan naktula biha illa rajulan, wao ndio husema sisi hatukubali kufidiwa, mtuletee mwanamme, sio huyo mwanamke aliomuua huyo mwanamke mwenziwe. Faanzala Allahu alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha, Allah ndo akashusha hii ili kuvunja hicho kiburi na dhulma waliokuwa wameitengeneza. Waruya an Said bin Jubair anna hayyaini min alarab, kuna vijiji viwili vya Waarabu ikhtatalu au vya mabedu yao walipigana fil jahiliya kabla alislam biqalil, kabla Uislam, fakana bainahum qatlun wa jirahat hatta qatalu alabida wan nisa falam ya'khudh ba'dhum min ba'd hatta aslamu fakana ahadu alhayyaini yatatawala al-akhari fi al-iddati wal amwal fahalafu alla yardaw hatta yaqtula bil-abdi au yuqtala bil-abdi minna al-hurr minhum. Anasema kuwa kulikuwa kuna makabila mawili, vijiji viwili, walikuwa wanapigana kabla hata kuslimu kwa muda mfupi, kabla kuwafika dawa ya Uislamu na wakaslimu, hivyo vijiji viwili. Sasa walikuwa wana mapigano na wana visasi, washauana sana, na walikuwa tayari kuna mauaji wa jirahat, kuna majeraha watu waliojeruhiwa, sawa, na kuna wengine mpaka wakaua watumwa, wakaua wanawake. Basi falam yakhudh ba'dhum min ba'd hatta aslam, hawajawahi kulipizana kisasi mpaka ikatokezea sudfa ya kheri ya kuslimu, sawa. Fakana ahadul hayyaini yatatawala al-akhar, kijiji kimoja kilikuwa kinajikweza na kinajifanya kiburi kwa mwenziwe, fil iddati wal amwal, wana mali, wana maandalizi ya kisilaha. Fahalafu an la yardaw hatta yuqtala bil abdi minna au hatta yuqtala bil abdi minna al hurra minhum, atukubali sisi mpaka mtumwa aliyouliwa kwetu sisi, basi kule auliwe huru ndio tutakubali. Walikuwa na kiburi kiasi hicho. Wa bilmar'ati minna, na mwanamke aliyeuliwa kwetu sisi, basi birrajuli minhum, wa bilmar'ati minna arrajula minhum, auliwe mwanamme kwao. Fanazala fihim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, ikashuka aya hiyo na kubainisha hukumu hiyo ya alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha.
Kuondosha hizo dhulma ambazo walikuwa wanataka waziendeleze wafanye kama ndiyo sheria. Al-latifatu al-ula, lataifu tafsiri. Hiyo anaingia kwenye kifungu chengine kinachoonesha baadhi ya tafsiri ya mambo ambayo yamejificha. Ndio maana lataif jamu ya al-latifa. Na al-latifatu al-ula, akrama Allah hadhihi al-umma al-muhammadiyya fashara lahum qabul ad-diya fi al-qisas wa lam yakun hadha fi shari'ati at-Taurah. Moja katika jambo lililokuwa la ndani na la kheri kubwa sana ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameukirimu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma wa huko nyuma ilikuwa haikubaliwi dia, ukiua lazima uuawe tu, na haijai kutokezea kwenye sheria ya Taurati haya tuliokuwa nayo sisi ya qisas kwa upande wa dia. Ruya au rawa al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, amesema kana fi bani Israila alqisas wa lam yakun fihim ad-diya. Bani Israil walikuwa na qisas na hawakuwa na dia, hakuwa na mtu kutoa fidia ya ngamia 100, sijui hamna vitu hivyo. Walam yakun fihim ad-diya, faqala Allah li hadhihi al-umma, Allah akauambia umma huu, kutiba alaykumul qisasu fil qatla, mpaka mwisho wake. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fal'afu an tuqbala ad-diya fil amd au an taqbala ad-diyata fil amd. Sawa? Kwa hiyo fal'afu, msamaha ni kukubaliwa dia, au wewe mwenye kudai ukubali dia katika fil amd, katika uuaji wa maksud, kwa sababu kisas cha kuuawa ni pale ambapo unapoua maksud, fil qatl al amd. Fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan yattabi'u at-talibu, atadai yule mwenye kudai bil ma'ruf, kwa wema, wa yuaddi ilayhi al-matlub, na yule mwenye kudaiwa akitoa atoe kwa ihsani. Dhalika takhfifu min rabbikum wa rahma, hayo ni makhafifishaji, ni uwepesishaji wa sheria. Mimma kataba ala man kana qablakum, kwa ile faradhi, au kutiba ala man kana qablakum, kwa faradhi waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu, basi nyinyi mmepewa takhfifu hapo. Wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan dhalika takhfifu min rabbikum wa rahma faman i'tada ba'da dhalika qatala ba'da qabuli diya, akaua, ndio hiyo faman i'tada, akatenda uadui baada dhalika, akaua hali ya kuwa tayari ameshakubali na anapokea dia. Falahu adhabun alim, atapata adhabu kali. Allatifatu thania, la pili. Walakum fil qisasi hayatun. Qala az-zujaj au az-zajaj idha alima ar-rajulu annahu in qatala qutil amsaka anil qatl, mtu akijua bwana we ukimuua huyu na wewe utauliwa, atajizuia tu. Fakana fi dhalika hayatun lilladhi hamma biqatli wa linafsi, itakuwa hapo utapatikana uhai kwa yule ambaye amekusudiwa kuuliwa, na vile vile ni uhai kwa huyu aliyekuwa awe ni muuaji. Kwa hiyo itakuwa ni uhai pande zote mbili. Li'annahu min ajli qisas amsaka, kwa sababu huyu aliyekuwa auwe kwa ile qisas alichokumbuka, na watu wakamkumbusha, bwana acheni kugombana, acheni kupigana, ukija ukamuua utauliwa. Inamfanya mtu afanye nini? Ajizuie, kwa sababu anajua nitauliwa kweli. Wa akhadha hadha almaana ash-sha'ir faqala abligh aba Malik anni mughalghila wa fil itabi hayatun baina aqwami. Ndio maana mshairi akasema mfikishie Aba Malik anni mughalghilatan wa fil itabi hayatun baina aqwami, atambue katika itab, yani hizi qisas na vile vile mtu kulaumiwa na hivi, hapo ndo panapatikana uhai. Yani sheria imekuja hapa kukemea ili upatikane uhai wa kweli.
Yuridu annahum idha taatabu aslaha alitabu ma bainahum, maana yake anakusudia watu wanapolaumiana, yale kulaumiana kulaumiana ndio mnarekebishana hivyo, bwana ilikuwa usifanye hivi bwana, kwa nini ukafanya hivi? Ndio unapata kurekebisha yale makosa. Allatifatu thalitha, jambo la tatu, bayanat hadhihi alaya ala wijazatiha, hii aya juu ya ufupi wake, hikmat alqisas, imebainisha hikma ya qisas biuslubin la yusama, kwa mfumo ambao hakuna mfumo ambao unaweza ukawa juu kuliko huu. Wa ibaratun la tuhaka, na ukatumia lugha ambayo hakuna mtu anayeweza akatumia lugha akasimulia kama ilivyosimuliwa humu, ndio maana yake la tuhaka. Sawa eh? Washtuhira annaha min ablaghi aya alquran, na ndio maana wanazuoni imeshuhurika aya hii ni katika aya ambayo iliyokuwa ablagh, iliyokuwa balagha yake iko juu sana. Wa min daqaiq albalagha fiha an ja'ala fiha ad-didd mutadamminan lididdihi wa huwa alhaya fi al-imata. Na katika mambo ambayo daqaiq albalagha ya nyeti, yani ya kibalagha yaliyokuwa madogo sana yamejificha kweli kweli, fiha an ja'ala fiha ad-didda mutadamminan lididdihi, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa kile kitu ambacho ni kinyume cha mwenziwe basi kimebeba maana ya kile chenziwe ambacho ni kinyume chake. Sawa eh? Ndio pale aliposema walakum fil qisasi hayatun, na hakika katika kuuana mnapouana ndani yake kuna uhai. Sawa eh? Sasa kuua ndani yake kuna uhai vipi? Tumefahamiana eh? Ametumia kitu kilichokuwa dhid kuthibitisha dhidi yake. Alhaya fil imata, unapomfisha mtu, unapomuua mtu, basi umesababisha uhai wa wengine. Allati hiya alqisas, na alimata ndio ile alqisas. Waarafa alqisas wa nakara alhaya. Sawa eh? Walakum fil qisasi hayatun, alqisas imepewa alif na lam, hayatun imekuwa ni nakira. Sawa eh? Lilishari bi anna fi hadha aljins naw'an min alhayati adhiman la yablughuhu alwasf. Hii ni kuashiria kuwa katika hii kisasi basi ndani yake kuna uhai wa aina yake mkubwa sana, haufikiwi upeo wa kusifiwa, na ndio maana ukaambiwa hayatun ukaikwa nakira. Wadhalika lianna alilma bihi yurdi alqatil an alqatl, kwa sababu mtu kujua tu kuwa bwana mimi nikiua nitauliwa, basi unamfanya ajikemee, ajizuie, asiue. Fayatasabab fi hayati albasharia, haya ndiyo yanayosababisha ipatikane uhai na amani katika miji ya watu. Thumma innaha fi ijaziha qad irtaqat, ikisha aya hii juu ya ule ufupi wake, irtaqat, imepanda sana, ala a'la samain lilijaz, irtaqat, imekwea a'la samain, kilele cha juu kabisa katika ijaz. Waqad, katika miujiza yake, waqad ishtuhira an ba'd bulagha al-arab kalimatan fi maana, Waarabu waliwahi kusema maneno kama haya yanayotaka kufanana. Kanu yaajabuna min ijaziha wa balaghatiha, walikuwa wanashangaa jinsi gani ya maneno mafupi lakini yana balagha kubwa sana. Wayadhunnuna anna at-taqata la tasilu abad min ghayatiha wa hiya qawluhum, wakawa wanaona kuwa upeo hauwezi kufikia zaidi ya kuliko hapo. Wakawa wanasema kauli yao, alqatlu anfa lilqatli. Sawa, alqatlu, kuua kunazuia mauaji. Sijui umenifahamu eh? Kuua kunazuia mauaji. Wa innama futinu bihadhihi alkalima wa dhannu annaha nihaya ma yumkin an yablughahu albayan, Na wakapenda sana hayo maneno, wakawa wanatumia sana, walifitinika nayo, wakaona mashallah, haya maneno kweli yamefikia upeo sana. Mauaji yanazuia mauaji. Wakawa wanadhania hakuna maneno yaliyokuwa yako juu zaidi kuliko hayo. Lianna qilat qabla aqwal almashahir albalagha qawlihim, huko kuliwahi kusema maneno ya watu mashuhuri sana kwenye mambo ya balagha. Mfano maneno yao qatlu alba'd ihya liljami', kuua baadhi ya watu kunasababisha wengine waishi maisha ya uhai mema. Wa qawluhum akthiru alqatla liyaqilla alqatl, wengine wakisema kithirisheni mauaji ili yapungue mauaji. Sawa eh? Lakini yote ukiyatizama hayana chochote kwenye hii maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waajma'u ala anna kalimat alqatl anfa lilqatl, isipokuwa wao walifurahi zaidi kwenye maneno ya huyo mmoja, haya mengine hawakuyapenda kiasi hicho. Huyo mmoja wakayapenda sana aliposema alqatlu anfa lilqatl. Sawa eh? Yani uuaji ni kizuizi cha juu sana cha kuondosha mauaji. Ablagh hadhihi alibarat ala itlaq, hii ndio ikaonekana ibara iliyokuwa iko juu sana, lakini Allah akaleta maneno yaliyokuwa matukufu maradufu kwa maradufu kwa maradufu. Walakum fil qisasi hayatun. Sawa eh? Na hakika nyinyi mtapata na mtanufaika kupitia qisas, mtapata maisha ya uhai yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo neno qisas kwanza imeleta maana nyingine ya mbali kabisa, sio maana yake kuua. Sawa eh? Kwa sababu neno kuua inaweza ikaleta maana ya kuwa umeua tu. Sawa eh? Lakini hapa limetumika neno qisas ambalo maana yake ni kuua, lakini kuua kwenyewe ni kuua kwa haki, sio kuua mutlaq. Sawa eh? Na katika kulipiza pale ambapo mtu ameuliwa mtu wake, basi malipizo ya kuua na wewe haya yanaleta uhai na maisha na amani katika jamii. Sisi tumefahamiana eh? Wanakuja wazungu wanaona hizi sheria gani za kuuana, kukata mikono, wanajifanya kama wema vile, kumbe hakuna madhalimu kama wao. Watizame wanavyoua, si ni watu ambao wanakwenda tu hivi kama mashetani hasa. Ni mashetani hasa, sio mashetani. Yaani shetani yenyewe akapiga goti asome wao. Walipomwona Mrusi anaua kule Ukraine, walijifanya wao wema. Haiwezekani bwana, unaua kama hivi. Sasa hivi wao ndo wanaua maajabu kabisa. Hospitali iliyokuwa ndio watu, ndio kimbilio la watu na hivi na nini, ndio wameenda kupiga bomu wakaua watu, tena kwa maksudi, sio kwa bahati mbaya. Wanateketeza samji kabisa. Kwa hiyo lilivyotumika neno hii walakum fil qisasi, imeleta maana tukufu sana. Kwa hii qisasi kwanza si dhulma, tofauti na kutumia neno alqatlu, mauaji. Ili neno hata halikubaliki, ghair saigh. Sawa eh? Yani hata kiutamu wa vionjo vya kilugha basi kwenye masikio hata halikubaliki. Lakini walakum fil qisas, mtu akilitizama ili neno qisas ni neno hata herufi zake zinaonesha ule uzito wake, kaf kuonesha uzito wake. Sawa eh? Qala al-Imamu al-Fakhr wa bayanu at-tafawut baina an-nadhm al-karim wa baina kalam al-arab min wujuhin idda, ili kuonesha utofauti baina ya maandiko ya mpangilio mazuri ya Qur'ani na baina maneno ya Waarabu, basi kuna vitu vingi sana. Cha kwanza, anna an-nadhma al-karim fi al-qisas ashaddu ikhtisara min qawlihim al-qatlu anfa lil-qatl. Sawa eh? Ukitizama hilo neno nenye fil qisasi hayatun, fil qisasi hayatun, ndani ya qisas kuna uhai wa kweli. Ashaddu ikhtisara ni maneno mafupi zaidi kuliko kusema alqatlu anfa lilqatli, manake huwezi ukalipunguza tena.
Alqatlu anfa lilqatl ni maneno matatu, huwezi kupunguza tena ili ulete ile maana. Lakini hapa imekuwa jar wa majrur kama mfano wa neno moja, fil qisasi hayatu. Kwa hiyo imekuwa kama ni maneno mawili tu. Wakati huku kuna alqatl, kuna anfa, alafu kuna lilqatli, jar na majrur. Kwa hiyo ni refu zaidi, kwa hiyo ile pale ni fupi. La pili, anna qawlahum alqatlu anfa alqatli dhahira yaqtadi kaunu shay sababan fi intifai nafsihi wa huwa muhal. Kwa alqatlu anfa dhahira iko wazi sana, yaqtadi kaunu shay'i ni kuonesha hichi cha mwanzo sababan lintifai nafsihi, inafanya hichi cha mwanzo basi kinapelekea mfano wa hicho kisitokee, wa huwa muhal. Lakini ukiitizama unaona kama ni muhal. Wewe unaua alafu unasema ndio kwa mauaji yanaondosha mauaji. Useme hivyo, lugha haikubali kusema mauaji yanaondosha mauaji. Kisas ndio kinaondosha mauaji. Sawa? Yaani kitu cha haki cha mtu kutetea na kuthamini alichopotezewa, hii ndio inaleta ndani yake uhai. Athalith anna kalamahum fihi tikrar li lafdhi alqatl, maneno yao vile vile ukiyatizama ndio lilionekana neno tukufu hilo katika balagha, lakini imejikariri alqatlu anfa lilqatli, imejikariri alqatl qatl. Walaysa fil alkarima hadha tikrar, kwenye maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu fil qisasi hayatu. Sawa, fil qisasi hayatu. الرابع أن قولهم لا يفيد إلا الردع عن القتل، والآية أجمع لأنها تفيد الردع عن القتل. Anasema kauli yao la yufidu illa الردع عن القتل, maneno yao hayatupi faida zaidi ya kukemea tu wasiuane. Wal aya ajma liannaha tufidu الردع عن القتل والجراح, lakini aya imeleta neno alqisas, na qisas inaleta faida mbili, inaleta qisas kwa aliyeua auliwe na aliyejeruhi na yeye afanye nini? Ajeruhiwe. Kwa hiyo lile neno halikuwa ni neno lilebeba maana moja, limebeba maana mbili au ziada. Alkhamis, la mwisho, anna alqatla dhulman qatlun wa laysa nafiyan lilqatl, ni kuwa hii neno qatl ikiwa utaua kwa njia ya dhulma haiwezi kuondosha, na ndio maana lile neno alqatlu sio sahihi, kwa sababu qatl inabeba maana umeua, lakini umeua kwa njia ya dhulma, itaondosha mauaji, itazidisha. Bal huwa sababun li ziyadati alqatl, fa dhahir qawlun batil. Kwa hiyo dhahiri ya maneno yao ukiyatazama yako batil. Wa bidhalika yadhhar at-tafawut baina al-aya wa baina kalam al-arab. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu, aya ya Quran na maneno ya mabedui waliobobea kwenye lugha na ufasaha wa lugha hayawi sawa kabisa kabisa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hiyo ya kuwa maksudi ndio inaitwa al-qatlu al-amd. Al-qatlu al-amd, yani mauaji ya maksudi, kwa sababu mauaji ya bahati mbaya kama ulioashiria mwenyewe, umetokezea ajali, umemgonga mtu gari na hivi, kuna baadhi ya mauaji. Lakini ikiwa mtu umetumia silaha ya kuua tena kwa maksudi, sijui umenifahamu? Kwa sababu unaweza kutumia silaha ya kuua lakini ikaonekana matumizi yako sio ya kuua, sijui umenifahamu? Yaani mfano silaha kisu kinaua, lakini hukumpiga kwenye kifua wala kwenye shingo wala hujumchocha kwenye tumbo wala nini, wewe ulimkata kwenye mkono, sijui umenifahamu eh? Yaani ni jeraha. Kwa hiyo hapa inaonekana wazi kuwa lengo lilikuwa ni kujeruhi, sijui umenifahamu eh? Sasa swala lako ni kuwa mtu kamuua mtu kwa maksudi,
Nataka kusema anataka kutoa fidia.
kaua ili atoe fidia.
Yeye kwa makusudi, lakini yeye anasema mimi nitatoa fidia. Kwenda kwa
Ndio haki ya fidia ipo kwenye hiyo ya maksudi. Haki ya fidia ndio ipo kwenye hiyo ya maksudi.
ndio swali langu, ipo haki ya fidia
Ushanifahamu? Yaani hiyo fidia ipo kwenye hiyo ya maksudi, yani kusamehewa. Yaani hapo ni kusamehewa, lakini anayeua kwa maksudi haki yake ya awali ni kuuawa
haki yake ya awali.
ya awali. Lakini wanayo nafasi waliouliwa mtu wao Wanayo nafasi ya kufanya nini? Ya kusamehe. Lakini juu ya kuwa tunasema maneno hayo, kitendo cha kumuua Muislamu ni moja katika makosa makubwa sana katika sheria, makubwa sana. Na ukitaka ujue hayo uende kwenye aya 93 ya Surat An-Nisa, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, yoyote atakayemuua muumini kwa makusudi, fajazauhu, malipo yake jahannam, moto wa jahannam. Wa ghadiba Allahu alayhi, na ghadhabu za Mwenyezi Mungu amemghadhibikia. Wa laanahu, amemlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima. Kwa hiyo zimekusanyika hizo. Fajazauhu jahannam, ataingia ndani ya moto, khalidan fiha, milele atakaa, hatoki. Wa ghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemghadhibikia. Wa laanahu, amemlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima, amemwandalia adhabu kubwa sana yenye kuumiza. Allah tuhifadhi. Haya maneno yote ni kuonesha kuwa kosa la kuua ni kubwa mno. Sijui umenifahamu?
Kwa hivyo inawezekana baada ya hayo akatoa fidia, kama yeye atakubali kutoa fidia ikawa imekwisha.
Naam, wakikubali wale itakuwa kwa kisasi ndio imepita hiyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amesema faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan dhalika takhfifu min rabbikum wa rahma. Mwenyezi Mungu kaleta takhfifu hii. Huko nyuma ilikuwa Mayahudi wakiuana, anaiua hakuna jingine lolote zaidi ya kuuawa tu naye basi. Sijui mmenifahamu eh? Naam. Ama katika katli al-khata, umeua kwa makosa, kisasi yake ya mwanzo ni idia, sio kuuawa. Kuuawa, kisasi ya kuua kwa kuuawa au kuuliwa kwa kuuawa, kuuliwa kwa kuua, kisasi yake hii inakuja katika alqatlu alamd, kuua kwa maksudi. Ndio maana imewekwa sheria kwa na wewe uawe. Sasa ikitokezea bahati nzuri wakakusamehe, madamu kama atalipa basi mwacheni bwana, mwacheni bwana. Na inawezekana watu wengine wakasamehe wasitake hata dia bwana, acha tu, sitapata kwa Mwenyezi Mungu basi sawa, shanifahamu. Lakini inavyotakiwa hasa ni utaratibu ni huu, na kuna wachambuzi ya sheria, kwa sababu hizi ahkamu nyingine huwa zinatoka katika ule mweko wa wetu sisi wa raia kumiliki. Yani sheria ikishakufika kwenye mikondo ya Amirul Mu'minin, kiongozi wa nchi, sawa eh? Kwa hiyo yeye anakuwa na maamuzi, kuna baadhi ya vitu inabidi hawezi kuviacha, sijui umenifahamu, kwa sababu ile inakuwa haku ya Waislamu wote, alhaqul amma, haqul am, sawa eh? Ni haki ya jamii yote, ya watu wote. Kwa hiyo inakuwa wakati mwingine wewe hata ukisamehe wewe unaambiwa sawa, ushasamehe, lakini sheria ina nafasi yake. Sijui umenifahamu eh? Naam.
Sasa juzi mtu amesababishiwa ajali akakatwa
Acha. Naam.
kama panga ngumi. Sasa yule alomsababishia wakaenda polisi, kaambia yule bwana, sasa wewe sema ukulipa kiasi gani? Bwana, mimi sitaki pesa, nipe ngumi unikate kama ulivyokata mimi.
Alivyonikata.
Polisi wakaambia wewe jaji, ondokeni. Siku hizo mpaka sasa hivi haijatolewa pesa. Yule kakubali kwamba kafanya ile kosa, lakini ametaka alipe ile huwezi kulipa wewe, kuonyesha hauna pesa, nipe ngumi unikate kama ulivyokata mimi. Mimi nimepiga picha hii hapa, nikamwambia usitoe.
Ilikuwa ni kutumia silaha kama kisu au ni ajali?
Alimsukuma kwenye Vespa, alimsukuma akampiga ghafla Vespa akamkata.
Wapo watu ambao kikawaida wanakuwa Hawataki hasa wao kabisa masuala ya kulipo nini. Yeye anataka kuwa wewe madau umenijeruhi na mimi nikujeruhi hivyo hivyo, kama umenitia kilema na wewe nikutie kilema. Sasa na wako watu wengine wanafanya uadui wa maksudi wa mtu kwa bwana, wewe mimi nitakuonesha, mimi nitakupiga na gari, watu wanafanya wanasema hasa. Mimi nishawahi kuletewa kesi mara fulani, mtu anasema sasa, anamwambia mtu kwa bwana, mimi nitakupiga na gari bwana, mimi nitakugonga.
Yule alimwambia nitakuonyesha,
Sasa na anamwambia sasa hivyo mtu, na kuna mtu kafanya hivyo.
sema kafanya.
Yaani kampiga mtu na sijui ilikuwa Vespa ilikuwa kitu gani, lakini kamsababishia madhara makubwa sana, kalala kwenye kitanda miezi 6. Mtu mwenyewe anakuja kunihadithia. Sasa watu wana uadui mkubwa sana, na ndio maana tukaambiwa walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Hizi sheria zimewekwa za kisasi ili ipatikane amani kwenye jamii. Allah tusallim salama inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.